La kwanza ni nini? Kabla ya kumhudumia mteja wako, kuna mambo ya kumuuliza. La kwanza, nitaanza la kwanza, umri. Unatakiwa kujua umri wa mtu. Halo. La pili, tatizo lina muda gani? Unataka kujua background ya history ya hako ka ugonjwa, ameanza lini, sawa eh? Ili tujue kwamba hii tatizo limekuwa ni chronic au la. Halo. Swala la tatu, ameshatumia, ndo hapa sasa kwenye history, si ndio eh? Hapo utajua kwamba huyu ametumia dawa yoyote au la. Halo. Yes. Swala la tatu, kilogram za mtu, si ndio eh? Unatakiwa kujua ana kilo ngapi. Huwezi kumhudumia mtu bila kujua uwezo wa kilo zake. Halo. Hapa tutakuwa tunakosea wakati mwingine. Magonjwa yote, yani haijalishi yuko namna gani, lakini unapojua kilo zake ni rahisi kutengeneza conservation nzuri za kumzungumza na huyu mtu ili umsaidie kiurahisi, kwa sababu kuna uzito kupita kiasi, lakini kuna uzito kuliko kiasi chake, si ndio eh? Yaani maana yake ni kwamba una miaka 30 lakini una kilo 43, sio sawa, si ndio eh? Eh. Lakini una miaka 30 hiyo hiyo una kilo 94, sio sawa? Maana yake ni uzito kupita kiasi na uzito kushuka kwa kiasi cha. Halo, maana yake ni muhimu kuuliza hayo maswali. Swali lingine la nne au la tano? La tano ni swali gani? Tumuulize mtu anajishughulisha na nini, kazi yake. Kazi yake, kujua kazi ya mtu ni muhimu zaidi, kwa sababu watu huwa wanakuwa wanaugua kutokana na mazingira ya kazi yao. Halo. Mtu mwingine utakuta labda pengine kazi anayofanya anamfanya anapata stress sana, mwisho wa siku hata anashindwa hata kula, kitu ambacho kinapelekea anapata vidonda vya tumbo. Halo. Kwa hiyo kazi ya mtu inaweza kufanya ukajua kwamba ndio maana anaugua tatizo fulani. Kwa hiyo kitendo cha kujua kazi ya mtu unaweza kujua maradhi mengi ambayo anaweza kuyapata kutokana na kazi ambayo anafanyaje anaifanya. Halo. Lakini kitu kingine ambacho ni cha muhimu baada ya kujua kazi ya mtu, ni rahisi kupanga hata bei yako ya kumuuzia huyu mgonjwa wako. Halo. Baada ya kujua kama mtu anafanya kitu fulani, sasa hapa kwenye kumwambia bei, wewe mwenyewe utaangalia kwamba huyu mtu kitu cha shilingi 10,000 hawezi kununua shilingi 70,000. Halo. Lazima uone kwamba hapa natakiwa niweke bei ambayo inaendana na kazi ya huyu mtu. Sawa eh? Kwa hayo mambo ni ya msingi. Hapa nazungumzia mambo ambayo ndio yatakufanya utagundua. Halo. Utagundua kwamba mgonjwa wangu ana tatizo gani na anahitaji kutibiwa nini. Mimi nikigundua huyu mtu sasa, baada ya kuniambia kazi yake, nitagundua huyu kazi zake ni kazi zinazomfanya kama ni mwanamke atahitaji kutumia Femicare, pia inaweza kumsaidia kwenye kurejesha maumbile yake, kwa sababu kazi yake ni kazi fulani. Kama tunaelewana sasa. Baada ya kujua pia kazi ya mtu unaweza kujua kwamba huyu Femicare kwake ni muhimu. Pengine mtu anafanya kazi sehemu ambayo labda ni sokoni, muda mwingi hapa lazima ataenda public toilet. Hello. Na public toilet kwa sababu maumbile ya mwanamke namna yalivyo yapo hivyo, kwa hiyo itakuwa ni rahisi anapotumia vyoo vya kushare, ni rahisi ukamsuggestia kwamba Femicare ni muhimu kutumia kwa sababu wewe mara nyingi hauishi kwako, kutumia choo chako ulichosafisha mwenyewe, unatumia vyoo vya wenza na wenzako. Halo. Kwa hiyo hapa inakuwa ni rahisi kumsuggestia mtu kitu kwa sababu ushaelewa mazingira anayoishi. Kumbuka, tunapozungumza na hawa watu, hizi conservation ndio za muhimu zaidi ili kumtibia vizuri na kujua matatizo haswa ya mteja wako.